Wachokonozi.
Let's go now, people. What up, what up, what up, what up, what up, what up?
Bwana, hii ni Wachokonozi. Tunachokonoa mambo, tunakagua mambo. Ya. Sasa iko hewani
Yeah, nimtoe baki na Calvin Klein.
Yeah. Ah. Mambo vipi? Naonekana hapo vizuri.
Yeah, uko poa.
Mambo vipi? Hii ni Wachokonozi bwana. Tuko tunachokonoa mambo ambayo yako ndani. Mtu mmoja akasema wachokonozi ni watu wako kwenye tabu, wanatafuta kitu kwa shida, wanachokonoa. Ndio maana ya tafsiri yake. Ni tafsiri yake of course.
Ay.
Tumeongelea suala zima la kifo. Na kifo ni mambo ya vifo ni energy na nini. Kinachokufa ni mwili na nini, watu kwenye stage, mambo mengi tumeongelea hapo. Sasa turudi kwenye mfumo mzima wa mtu anavyozaliwa. Sasa nimejaribu kuelezea mambo ya reproduction. Sasa hizo ni taratibu za kisayansi, kuna taratibu za uelewa mzee. Baada ya watu kufanya tafiti na nini, hii inakuwaje mtu anapozaliwa kuhusu sperms na nini, inakuwaje?
Kwanza tunachosema ni sperms. Tunaweza ukisema utakuwa ukisema ni sperms utakuwa uzungumzi vizuri.
Ndio. Kwa mujibu wa sayansi lakini.
Hamna kitu kinaitwa sayansi. Hamna kitu kinaitwa sayansi.
Ndio. Ni nini?
Ile ni art.
Ile ni sanaa.
As long as inatumia time, ile ni art. Unaona ukiambiwa
Lakini watu si wamesema, wametafiti wakagundua, lakini sayansi maana yake watu wana express asili iliyopo. Ndio maana ya sayansi nadhani.
ni art, ile ni art. Art iliyopewa art iliyochangamka.
Okay.
Lakini hamna kitu kinaitwa sayansi.
Ile ni sanaa iliyochangamka.
Everything is art. Hakuna sayansi. Ni vocabulary tu watu wanazitumia, wanasema sayansi, lakini there is no science. Sasa ndio maana tunasema kwamba mbegu za kiume ni mafuta. Wanasema ni mafuta ya uzima.
Yeah.
Na mbegu za kiume ni umeme. Kwa hiyo watu wengi wanadhani, ndio maana unaambiwa mbegu zinarutubisha yai. Yaani mbegu za kiume, ndio maana sasa. Hii kwa watu wasiofahamu. Wakati mwanaume anatoa mbegu na ejaculate, uti wako wa mgongo unakuwa kama unapoteza nguvu.
Kabisa.
Sio unaipata? Yaani ni kama nguvu fulani na kutoka.
Unaona kabisa.
Ule ni umeme. Ule ni umeme unatoka.
Umetoka mzee.
Kwa umeme ule unapotoka kwa njia ya maji, unakuwa umebeba emotion, umebeba kila kitu. Kwa umeme ule unasafirishwa kwa njia ya maji.
Umebeba vinasaba.
Kwa hiyo ukifika kwenye mayai ya mwanamke, ule umeme una incubate, yani ni kama sijui nisemeje.
Una incubate lile yai.
Ni kama una incubate lile yai.
Ili yaani unapevusha.
Kupevusha lile yai.
Yeye linapevushwa.
Sio umenipata? Yaani ni umeme tu umesendi.
Unaenda
Kwa hiyo mbegu za kiume, kama kuna kitu cha thamani kwa mwanaume ni mbegu zake za kiume. Ni mbegu za kiume. Kwa sababu pale unatoa sehemu ya umeme wako wa mwili uliokuwa connected na ulimwengu.
Na ndio maana baadaye kuna kitu kinatoka kiumbe unakiita.
Na ndio maana baada ya zile mbegu kutoka, mwili wako unakuwa kama umeishiwa energy.
Nguvu zimeisha kabisa.
Kwa sababu ile nguvu ambayo umeitoa ni nyingi sana. Sasa labda uwe na mafunzo ya kujifunza ili uweze kuretain energy hiyo. Umeona bwana? Na ndio maana watu wanaofanya sana ngono na kutoa mbegu wana upeo mdogo wa akili. Umeona? Kwa sababu ule umeme hautoki tu kwenye mwili, unatoka yani mfumo wako mzima, kila particle yako ya mwili inahusika.
Mfumo mzima wa fahamu.
Nywele, ndevu, kila kitu ulichonacho kwenye mwili wako kinahusika.
Lakini kwa mujibu wa sayansi wanasema unapopata muda wa kufanya ngono, ukishafanya pia ina refresh.
Si kweli.
Kuna refreshment unaipata pia.
Hakuna refreshment. Ni kwa sababu ngono unapotoa mbegu, ubongo na una translate ni kama umepata dopamine. Yaani ni kama umekula madawa ya kulevya.
Yeah.
Kwa hiyo kwa sababu ule umeme unakata kwenye mfumo wa fahamu hapa nyuma hapa, ule umeme unapokata hivi ubongo unakuwa kama umesizi. Hiyo ndio unaita refreshment. Yes. Kwa ile kutoa mbegu, kufanya ngono na kutoa mbegu, ina maana umekata umeme hapa nyuma. Kwa hiyo ubongo unakuwa kama umesizi. Sio umenipata? Lakini refreshment ambayo mtu anasema anapata ni ile ambayo mwili wako unakuwa energized. Unapotoa mbegu mwili wako unakuwa Yani una degenerated.
Kinyume cha kugenerate.
No, inakuwa degenerated. Kwa hiyo ile energy inashuka, inaondoka. Lakini unapofanya ngono bila kutoa mbegu, pale ndio unakuwa energized. Ndio maana mwanaume asipotoa mbegu ana uwezo kuendelea kufanya hicho kitendo hata siku nzima, mwaka mzima.
Of course. Yeah.
Lakini akitoa zile mbegu, kuna muda lazima mwili wake utakataa.
Usizi kabisa na hakuna utaweza kuendelea.
Yes. Yes, mwili utakataa. Lakini akiweza kufanya bila kutoa zile mbegu, mwili wake utaendelea. Na the more anafanya ule mbegu, ngozi ya mwili inabadilika, inang'aa, joto la mwili linaongezeka, msisimko wa mwili unaongezeka Asipotoa mbegu.
Asipotoa mbegu.
Lakini akitoa mbegu, msisimko wa mwili unapungua.
Unashuka.
Umeona? Maana circulation ya damu ndani ya mwili inaonyesha kwamba kuna kitu tayari umeme umepungua. Kwa hiyo mwili unafanya kazi ya kurecover energy isiishe. Sasa watu wanaodanganya watu kwamba unapewa nguvu za kiume ni waongo. Hamna kitu kinaitwa nguvu za kiume.
Ni uongo mzee.
Ni watu kujifunza namna ya kucheza na umeme wao wa mwili.
Okay. Sasa baada ya ule umeme kuingia ku incubate lile yai la mwanamke kwa mujibu wa upeo sasa.
Yes. Yes.
Tuachene sayansi wanaoiita sayansi. Huu ni upeo wa uelewa.
Yes.
Kinatokea nini? Kinatokea kiumbe.
Uke wa mwanamke au mfumo wa uzazi wa mwanamke ni kama kioo ambacho kwenye sheria ya mwanga tunasema chochote kilichoko kwenye mtetemo sawa na mwanga kitaangaza. Ambacho hakiko kwenye mtetemo sawa na mwanga kitapishana, kutakuwa na giza. Ndio maana jua hii mnaita dunia, hii space ikiwa kwenye mtetemo sawa na jua tunapata mchana.
Mwanga, of course.
Ikiwa kinyume chake tunapata hiyo mnaita giza.
Giza.
Sio kwamba jua halipo, lipo.
Yeah. Lipo pale pale.
Ile ni nyinyi hamko kwenye mtetemo huo. Na ndio maana siku hizi ukienda hospitali watu kabla hawajaoana wanaenda kupima damu.
Okay.
Waone je, mtetemo wa hizi damu zitaenda.
Yeah, of course.
Ndio maana unakuta mwanamke akiwa na mwanaume mwingine anaweza kupata mimba kila wiki.
Yeah.
Lakini akiwa na mwanaume mwingine kupata mimba za kubahatisha, ni mtetemo hauendi, hauko sawa.
Se?
Sio umenipata?
Yeah.
Mtetemo hauko sawa.
Hauko sawa.
Au akipata mimba basi uzazi unakuwa matatizo. Ni mtetemo fulani hauko kwenye alignment.
Sababu ya mtetemo. Sasa kile kinachotengenezwa pale.
Sasa mwili wa mwanamke ni kwenye mfumo wa uzazi wa mwanamke ni kama kioo. Umeona? Ambacho ule umeme unapozalishwa pale pup, wenyewe unapokea ule umeme na kutunza. Kwa hiyo ndio maana ukifanya ngono na mwanamke ukamwagia mbegu zako kwenye uke wake. Si umenipata? Huyo mwanamke umemdominate miaka yake yote ya maisha yake.
Wachokonozi.